Watatu hao walio kati ya umri wa miaka 26 na 36 walichomwa hadi kufa baada ya wakazi waliokuwa na ghadhabu kulalamika kuwa idara ya usalama imeshindwa kukabiliana na wizi wa mabavu. Peter Manyasa aliuawa katika kijiji cha Kemasare, Elijah Magabi katika kijiji cha Kebirigo na mwenzao aliyefahamika kama Onsusu alikutana na mauti yake katika kijiji cha Gesore baada ya kumiminiwa petroli na kupigwa mawe kabla ya kuchomwa.
Naomba ni kama itakuwa funzo kwa wengine pia. Hao watu wametusumbua sana, usiku hatulali, ikifika jioni tunakuwa na wasiwasi sana. Wameua watu, wameiba vitu, wameangamiza watu sana.
Mili imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyamira. Na katika kaunti jirani ya Kisii, wanafunzi 44 wa shule ya upili ya Moshogo na wale wa shule ya wavulana ya Nyamache wanauguza majeraha katika hospitali ya Nyamache baada ya moto kuzuka kwenye mabweni manne ya shule hizo. Wanafunzi hao walijeruhiwa walipokuwa wakiokoa maisha yao kwa kuruka kutoka madirishani na wengine waking'ang'ania milango. Mali ya thamani ya shilingi milioni 7 iliteketea kwenye mkasa huo, huku walimu wakuu wa shule hizo wakilaumu hitilafu za umeme. Na katika kaunti ya Kiambu, wakazi wanalalamikia kuongezeka kwa visa vya ujambazi baada ya watu watatu kujeruhiwa vibaya walipovamiwa na majambazi usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Kiore huko Kikuyu. Wakazi hao na chifu wa eneo hilo Samuel Waithaka wanadai majambazi hujificha kwenye baa moja ya eneo hilo na sasa wanaitaka ifungwe. Hatimaye serikali ya kaunti ya Kajiado ikishirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali imezindua mradi wa afya bora ya shilingi milioni 8.5 ili kukabiliana na ukosefu wa lishe bora katika kaunti hiyo. Winnie Atieno, QTV.